Professor Kithure Kindiki has on Thursday toured Kipipiri constituency in Nyandarua County, where he attended a Boda Boda Empowerment Forum in Mawingo town. Speaking at the event, Kindiki stated that the government is keen to ensure that the bottom-up agenda is fully implemented in an effort to bring dignity to the common mwananchi. He further explained that for the past 2 years, the government has been struggling with a harsh economy, but assured Kenyans that the economy has since stabilized and they should expect an array of development projects. On his part, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah lashed out at those castigating the president for unfulfilled promises, insisting that the head of state would deliver all projects stipulated in his manifesto.
Naona kuna wengine wanaona kama ni kazi kidogo. Wacha niwaambie, kwa hao ambao ni watu wa chini, kupata capital ama kupata pesa ya kuendeleza biashara yao ni kitu muhimu sana. Kwa watu ambao wako na pesa wanaona ni kazi kidogo, lakini kwetu hiyo ndio tunaita bottom up. Hiyo tunaita what? Tunaita bottom, tunaita bottom, tunaita bottom. Tuendelee na hiyo kazi. Na mkiniangalia hivi, mimi sio mtu wa kuongea mambo ovyo ovyo. Mimi nakaa mtu ya kuongea mambo ovyo ovyo? Mimi sio mtu ya kuongea mambo ovyo ovyo.